Hannah Benta content yake inahusisha mambo na lifestyle, vlogs, alafu pia na pranks and traveling content. Ukiingia pale kwa YouTube utapata tu ni mavideo za kusafiri na mavideo za kama pranks na mavlogs, things of that nature. But overall pia anakuwa anaingia live kama pale kwa TikTok na Instagram, anakuwa na hizi ma live sessions, then ana engage na mafans wake. And also Hannah Benta pale kwa mtandao anajulikana na hii ashai kupata viral monetization ama fan support. Kuna time alikuwa anaingia pale kwa TikTok kama live session ambayo ilikuwa ni 2024, mwaka jana 2024 September mwezi wa 9, alikuja akaja akapata kama zawadi, like she was gifted over 1 million Kenya shillings kupitia zile virtual gifts. Watu walikuwa wanamtumia zile ma gifts kama zile sijui hizo ma gifts ama mazawadi pale kwa live, ambao sasa hiyo pesa ilikuja ika accumulate ikapita zaidi ya milioni 1 pesa ya Kenya, unaona, ambao ni mafans wake wa nini wanampenda hiyo design, yani wanamsupport hiyo design. So ilikuwa ni kama alikuwa anapiga stories pale, alafu alikuwa na address mambo na relationship ya ex partner wake ama pengine ni ex boyfriend wake ama ex husband, unaona, ambao ilikuwa ni kama mafans wake walipenda hiyo story ama pengine ni kama walikuwa wanamsupport, sijui kama walikuwa wamekusana na bwanake ama ilikuwa ni vipi, but that's what happened. So kuna venye ilikuwa inaonyesha ni kama ni strong sign ya yeye na mafans wake, yani wako na hiyo engagement yenye inakaa very high yani. So walimgift hiyo pesa, then pia ako na hii public and lavish celebrations. Unajua pia Hannah Benta ako na hii lavish lifestyle, anakuwa na kama pengine kama kuna masherehe ama pengine kama kuna kitu yenye anataka kusherehekea, yani anakuwa na ako na very lavish style of celebrating, because kama kwa birthday yake kwa party yake January this year 2025 alikuja akapatwa mazawadi pale, ilikuwa ni Villa Rosa Kempinski ambayo ilikuwa ni Nairobi. Alikuja akapatwa mazawadi na marafiki zake, alafu pia na mafans wengine walikuwa wanamtumia tumia pesa, unaona, ambao sasa alikuwa anampatia expensive gifts kama marafiki zake pia ama ma influencers wengine, because yeye mwenyewe ni influencer, ni celebrity, so of course alikuwa na marafiki wengine wenye ni ma influencers ambao walikuja wakampatia kama mazawadi kama vile washing machine, unaona, ama mazawadi zingine zenye zinakaa ni za expensive ama ni vitu zenye zinakaa ghali, kama vile ashai kupatwa kama zile maua za pesa, zile money bouquets ama zile maua zenye zinakuwa zimeroliwa roliwa na pesa, yani vitu kama hizo, ambao si rahisi kupata vitu kama hizo because lazima uko na watu wenye wanakupenda sana ndo wakupate this type of things.